Members ambao ni executive, ambao moja kwa moja wanaenda kurukia kwenye kundi la executive, na tutakuwa tunawapokea watu wengine wote wanaotia mguu katika level ya 9, level ya executive. Kwa heshima kabisa ninamleta kwenu kiongozi Eva ambaye ndiyo mama mlezi wa timu ya The Champions. Huyu ni executive Eva the executive. Kazi yake ni kubwa sana. Ninamleta kwenu kiongozi Humphrey the executive, ni mlezi wa The Champions. Tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana tangia asubuhi mpaka usiku. Hiyo Zoom ya mwisho ni Zoom ya The Champions, tukiwa hoi, lakini matokeo ndio haya. Mr. Humphrey, karibu katika The Executive Team. Ninamleta kwenu kiongozi ambaye anastahili heshima. Mwoleka effect is very very big, very huge. Effect yake imenibadilisha mimi, imebadilisha the Achievers yote na kuleta matumaini makubwa pale ambapo yalikuwa yame nani. Huyu mtu anastahili kupata tuzo yake, Mwoleka Effect Award. Mr. Mwoleka, salute. Namleta kwenu Edita. Huyu ni kiongozi wa Kings Family akishirikiana kwa karibu sana na George. Watu wa Kings Family huwa mnamuona sana, mnamsikia sana, hekima yake, uzoefu wake. Huyu naomba tu nitangaze kwamba karibu kwenye executive group. Kiongozi George, huyu naye katika watu watakaopata tuzo, huyu sisi tumempa cheo cha uprofesa. Tumeona safari yake, tumeona safari yake, hakuwa hivi, lakini mabadiliko aliyoyafanya yeye mwenyewe na mabadiliko anayoyafanya kwa watu, huyu mtu effect yake, impact yake ni kubwa sana. George, salute. Salute kwa yale yote unayoyafanya. We are proud of you. We are proud of you, Professor George. Tuzo yako kwa kweli ni ya heshima, inakusubiri. Huyu kiongozi heshima yake ni kubwa kwa sababu kambi tuliyopiga Dubai kuweza kuanzisha hii Forsage, tukianzia katika level ndogo tukaenda mpaka kupata mafanikio makubwa kuanzia kwenye Ethereum kuja kwenye Binance. Kazi yake haina mfano. Mr. Protas, mgeni rasmi, karibu katika team ya executive. Huyu kiongozi ni mkimya, watu wengi hawamfahamu, hawamuoni. Kazi yake yeye inaenda chini chini, vijana wengi wanamfahamu. Kazi ambayo tumeshirikiana naye kuifanya katika camp ya Dubai ndio matokeo ya haya yote tunayoyaona. Haya yote tunayoyaona hayajaanza leo, yameanza huko siku nyingi, na matokeo yake ndio haya. Kiongozi John ni mdogo wake Guru Joseph Minja. Kiongozi John, karibu sana katika timu ya executive. Tunakupa pongezi kwa kila kitu ulichokifanya ukiwa katika kambi hapa Dubai. Guru mwenyewe, guru. Yaani huyu ni mtu ambaye sote tunampa respect. Uwezo wake mkubwa, elimu yake kwa kweli ni hazina kubwa sana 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 katika Achievers Academy, katika Achievers nzima, na ni resource kubwa sana katika timu ya executive. Sasa unaweza ukaona katika executive kuna watu gani ambao tayari leo wameingia. Huyu mama huyu dada ni mama wa kazi, ni mama wa upendo, anafanya mambo makubwa sana kwa kweli. Kitu ambacho wamekifanya wao katika More Than Conquerors, kitu ambacho wamekifanya kule, timu yao wanaijua. Kiongozi Odilia, karibu sana katika executive level, baada ya kupambana usiku na mchana na kuweza kufika level ya 9. Karibuni sana. Huyu kiongozi historia yake anaijua. Siku ya kwanza amesikia kuhusiana na blockchain na Forsage, walienda kukopa shilingi milioni 5. Waliamini wakaenda kukopa shilingi milioni 5. Ndani ya wiki moja waliirudisha ile hela. The rest is history. The rest is history. Kiongozi Godwin, kiongozi mlezi wa More Than Conquerors, karibu katika executive level. Huyu mtu sifa zake zote watu wanazimba. Kazi ambayo anaifanya sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Kila mtu anaadmire kiongozi Juma. Amebadilisha maisha ya watu wengi, anatufundisha vitu vingi, kabeba, anajifunza, lakini yuko humble, yuko humble. Nilimwambia kuhusiana na mafanikio ya The Champions, pale pale aliniambia, kiongozi, naomba tujifunze wanachofanya. Akaita timu nzima, naombeni mu empty the cup, msikilizeni kiongozi. Na kule kuwa humble kunampa leo nafasi ya kuingia katika executive level. Hajabebwa, ni kazi yake mwenyewe, ni kazi yake, na watu wanaweza wakamuona. Kwa unachoomba tu ni kwamba wakina Mkinga na wengine wote waweze kufata na kuingia katika executive level. Tunahitaji watu wengi. Huyu Emiliana mnaweza msimuone sana katika vyombo vya habari vya Achievers, lakini anafanya kazi kubwa sana Songea, na anachokifanya kimempeleka level ya 9, na hawa wote ni more than conquerors. Sasa nimejikuta niko natengeneza hizi afu nikajisahau mimi. Yaani nimejikuta, yani ile furaha nikajisahau na mimi, lakini furaha yangu ni watu wengine wakifurahi. Viongozi wote ambao tuko executive, kuanzia kiongozi Eva, kiongozi Humphrey, kiongozi Moleka katika The Champions, kiongozi Protas, kiongozi John, kiongozi Joseph kutoka The Great Mind, kiongozi George, kiongozi Edita kutoka katika The King's Family. Ninaomba kesho, kesho kutwa, Pasco, Lightness na viongozi wengine wote wawe katika the executive. Hatuachi mtu nyuma. Ninaomba akina Mkinga, akina Joffrey wote waingie katika timu ya the executive kwa kufika level ya 9. Kiongozi Juma, kiongozi Odilia, kiongozi Godwin, kiongozi Emiliana, wote hao tunaenda kuwa na grupu letu la the executive.